Taarifa iliyotufikia ni kwamba Korea Kaskazini imetajwa kusaini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Russia, makubaliano ambayo yanafanya mataifa hayo kusaidiana moja kwa moja inapotokea mshirika mmoja amevamiwa ama kuingia katika changamoto ya kiusalama. Makubaliano hayo yanafikiwa wakati ambao wanajeshi zaidi ya 11,000 wa Korea Kaskazini wanatajwa kupelekwa nchini Russia kwa ajili ya kulisaidia taifa hilo kwenye vita dhidi ya Ukraine ya Volodymir Zelenskyy. Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, amepitisha mkataba huo jana Jumatatu ya Novemba 11, 2024, ambao utekelezaji wake unaanza mara moja baada ya pande zote kubadilishana nyaraka za makubaliano, wakati huu ambapo tayari pande zote zinatajwa kuanza mashirikiano hayo chini kwa chini. Kuanza kwa makubaliano hayo kuliasisiwa Juni 19 mwaka huu baada ya Rais wa Russia Vladimir Putin kufanya ziara ya kikazi nchini Korea Kaskazini, ambapo miongoni mwa vipengele katika makubaliano hayo kinasema kwamba mataifa hayo yatasaidiana haraka iwezekanavyo kwa kujibu mapigo pale ambapo mmojawapo amevamiwa ama kushambuliwa kijeshi. Wakati Rais Vladimir Putin anatembelea Korea Kaskazini, alisema ziara hiyo ni mwanzo tu wa kuanza mahusiano mapya kati ya ikulu ya Moscow na Pyongyang ya Korea Kaskazini, kuimarisha mahusiano kati ya mataifa hayo. Novemba 6 mwaka huu, bunge la Russia lilipitisha makubaliano hayo ambayo pia yana kipengele cha kushirikiana kwa kubadilishana silaha za kivita na wanajeshi, ambapo tayari Korea Kaskazini inatajwa kupeleka maelfu ya wanajeshi katika uwanja wa vita nchini Russia. Wakati mataifa hayo yakiimarisha ushirikiano, mfumo wa intelijensia wa Korea Kusini, Marekani na Ukraine umethibitisha uwepo wa wanajeshi zaidi ya 11,000 wa Korea Kaskazini nchini Russia, huku hofu ikiwa imetanda zaidi kwa Rais Zelenskyy ambaye ndiyo anaenda kupambana nao katika uwanja wa vita. Baadhi ya vikosi vya wanajeshi hao tayari vimeshapelekwa katika uwanja wa vita eneo la Kursk, ambapo tayari inatajwa kuwa chini ya Ukraine tangu Russia itangaze kushambulia mji mkuu wa Ukraine, Kiev, mwezi Agosti 2023. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy alizungumza jana kuwa Russia imepeleka wanajeshi takriban 50,000 wakiwemo wanajeshi hao wa Korea Kaskazini eneo la Kursk, huku akisema ana taarifa kuwa Russia inapanga shambulio zito dhidi ya Ukraine linalolenga kurejesha maeneo yaliyotwaliwa na Ukraine, hususan maeneo yaliyoko mpakani mwa nchi hizo. Moscow na Pyongyang zote hazijathibitisha iwapo taarifa ya uwepo wa wanajeshi hao nchini Russia ni za kweli hadi Russia itakapothibitisha, jambo ambalo limeibua minong'ono katika jumuiya za kimataifa hususan umoja wa kujilinda wa wanachama ule unaoitwa NATO. Na tayari Zelenskyy pia ameyalaumu mataifa ya Magharibi kwa kutolipa uzito swala hilo, swala ambalo ni la uwepo wa wanajeshi hao wa nchini Korea Kaskazini kwenda kule nchini Russia, jambo ambalo alidai kuwa linaweza kuchochea mzozo huo zaidi na hali ikazidi kuwa mbaya kuliko ilivyo sasa hivi. Namnukuu, Zelenskyy anasema kuwa ukurasa mpya wa machafuko umefunguliwa baada ya jeshi la Ukraine kupambana katika majibizano na wanajeshi wa Korea Kaskazini, alisema Zelenskyy, mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, ushirikiano wa Russia na Korea Kaskazini umeendelea kuibua hofu kwa Korea Kusini ambayo inaamini kuanza kwa ushirikiano huo kunaweza kuchochea uingizwaji wa silaha za nyuklia nchini Korea Kaskazini, Korea Kusini. Naamini Korea Kaskazini. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alitishia wiki iliyoisha kuwa naye atapeleka wanajeshi wake nchini Ukraine iwapo itathibitika kuwa Korea Kaskazini imepeleka wanajeshi wake nchini Russia. Namnukuu, kama Korea Kaskazini itapeleka wanajeshi wake Russia kama ushirikiano wa mataifa hayo, na sisi tutaiunga mkono Ukraine na tutachukua hatua stahiki za kulinda ukanda wa Korea, alisema rais huyo wa Korea Kusini. Binafsi na kuomba uendelee kusalia na Mwananchi Digital kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali kuhusiana na mzozo baina ya mataifa hayo, na mimi naitwa Mgongo Kaitira.